Mimi, mzee Generator na Balloon sote tukabaki tumepigwa na butwaa. Mimi nikajiuliza imekuwaje? Nini kimetokea? Mzee Generator kwa ukali akasema imekuwaje? Tamchungu akasema nimetekeleza wajibu wangu kama active officer. Sikuwa na uhakika kama tutabaki salama baada ya Nyang'au kumalizana na hawa. Vipi kama angegeukia kwetu? Amefanya jambo ambalo lipo out of plan. Au kuna maelekezo yoyote ulimpa afanye hiki alichofanya? Mzee Generator akasema hii ni shida, shida sana. Kisha akakaa kimya. Akapiga hatua akamsogelea mkuu wa majeshi pale kwenye kiti. Akainua kichwa cha mkuu wa majeshi kwa kutumia bastola aliyokuwa ameishika. Kisha akakiachia. Akamsogelea mtoto wa rais akafanya kile kile alichokifanya kwa mkuu wa majeshi. Akasema hawa wote walikuwa wanastahili kifo, lakini haikutakiwa kuwa leo. Kuwaua hawa leo kunazidi kuongeza taharuki katika taifa hili. Hebu fikiria taifa ambalo rais wake amefariki, haujapita muda mrefu anafariki makamu wa rais. Masaa kadhaa baadaye anafariki mkuu wa majeshi na mtoto wa rais. Hapa hata idara ya usalama wa taifa hili lazima ilivalie njuga jambo hili. Sasa kwa uzoefu wangu na heshima yangu kwenye medani za ujasusi, sitaki kuingia uhasama na idara ya usalama wa taifa lolote lile ambalo si taifa langu. Hawa inabidi tuwaerase kama tulivyopanga kufanya kwenye mission Nyegere. Mzee Generator akakaa kimya baada ya kusema maneno yale. Sote tukawa tupo kimya, maiti mbili zikiwa kwenye kochi na moja ikiwa chini sakafuni. Ukimya ukatawala kwa dakika kadhaa. Balloon akauliza, so what is next? Maana huyu ni mkuu wa majeshi wa taifa hili, ametoka akiwa katika majukumu ya kazi, ndio maana mnamuona yupo kwenye uniform na alikuja na walinzi wake. Walinzi nimewaua, yeye amekufa. Ujio wao hapa, wana gari, wana mkonga, wana radio call hiyo hapo mezani. Hii si ishara nzuri. Ukimya utakapotawala muda mrefu, watapata mashaka. Jeshi likishapata mashaka, kwa vyovyote wataanza ufuatiliaji. Kwa hiyo ni vyema tujue nini kinafuata baada ya hili, ili tusiache nyayo. Tamchungu akasema, mimi nadhani kwa hali ilivyo, vikwazo vyetu vikubwa vilikuwa ni hivi: hawa watu watatu, mkuu wa majeshi, mtoto wa rais na Nyang'au, kama mission Nyegere ilivyokuwa ikisema. Na hawa ndio walikuwa mbele kwenye plani yetu ya mission Nyegere. So kama kutakuwa hakuna kikwazo kingine chochote, nadhani mission imeshakamilika, tuendelee na ratiba nyingine. Mzee Generator akasema kiuhalisia hapa mission iliyokuwa mwanzo imeshaisha, lakini sisi bado tuna jukumu la kuhakikisha tunatoka nje ya mipaka ya nchi hii. Ndio najaribu kutafakari hapa, tunawezaje kutoka nje ya mipaka ya nchi hii bila kuacha nyayo? Mimi nikamwambia mzee Generator, kama tutawahi kutoka kabla ya taarifa za kuto kuonekana kwa hawa watu wawili hazijasambaa, basi tutatoka salama. Mzee Generator akakaa kimya kama anayetafakari kitu, akaingiza mkono wake mfukoni, akatoa sigara, akajisachi mfuko upande wa kushoto kuangalia kiberiti, hakupata, akawa anajisachisachi tu. Tamchungu akamwambia, ulikitumia kuchomea ile gari kule barabarani. Mzee Generator akasonya, akaifinyafinya ile sigara kwa mkono wake, halafu akaitupa. Akawa anapiga hatua kutembea tembea pale sebuleni. Ukimya ukatawala. Balloon akasema kitaratibu, kama mkuu wa majeshi atauawa tena akiwa katika majukumu yake na akiwa katika sare za jeshi, taratibu zilivyo, kitafanyika kitu kijeshi kinaitwa silent revenge, kisasi cha kimya kimya. Jeshi la nchi yoyote linapotekeleza kisasi hiki linakuwa kwenye mission hatari sana, na mara nyingi huwa wanajitahidi kufanya katika namna ambayo itakuwa ni funzo na onyo kwa wengine, ili isije ikatokea kwa namna yoyote ile yakatekelezwa mauaji kwa mkuu wa jeshi.
Lakini sio kutekelezwa tu, hata kuwaza kufanya utekelezaji huo. Kwa hiyo tutegemee kuwa jeshi litafanya kitu kibaya sana kwa mwamvuli huo wa Silent Revenge. Mzee Generator akasema, nisikilizeni kwa makini, nisikilizeni kwa makini sana. Sisi sote ni maafisa wa idara ya usalama wa taifa letu. Tunawajibika na kuripoti kwa idara ya usalama wa taifa letu. Sasa kikubwa ni kuhakikisha kabla mzee Generator hajamaliza kuzungumza akasita baada ya kusikia simu yake inaita. Mzee Generator akaingiza mkono mfukoni, akatoa simu, akabonyeza kitufe cha kupokelea, akaweka sikioni. Tukamsikia akisema halo, ndio. Akakaa kimya kusikiliza, kisha akasema oho, okay, kuna ukomo wa muda. Halafu akakaa kimya tena, kisha akasema sawa, nitajitahidi. Okay, sawa. Halafu akakata simu. Sote kwa shauku tukamuuliza mzee Generator, nani huyo? Mzee Generator akasema huyu ni yule mwanajeshi niliyemnunua, amepiga kuuliza kuwa wamekuja. Nikamwambia ndiyo. Tamchungu akasema sasa kama hivyo mnavyoona wanauliziwa, maana yake muda sio mrefu watajulikana kuwa hawako active. Hebu tufanyeni maamuzi, tujue nini tunafanya. Mzee Generator akasema sikieni, naomba niongee na kila mmoja wenu, lakini kila mmoja nitaongea naye nikiwa mimi na yeye tu. Nataka nisikie mawazo ya kila mmoja bila wengine kusikia. Nitaomba hili jambo tulifanya haraka haraka ili tufanye maamuzi, halafu tuweze kuondoka hapa. Sote tukasema sawa. Tamchungu na Baluni wakaangaliana bila kuzungumza chochote. Mzee Generator akasema nitaanza na wewe Baluni. Baada ya kusema vile, mzee Generator akapiga hatua na kuelekea kwenye kile chumba alichotuita na kuwakabidhi silaha kina Baluni na Nyang'au wakati wa kupanga plan ya kumuua mkuu wa majeshi. Baluni akamfuata mzee, wakapiga hatua wakaingia ndani ya kile chumba. Mimi na Tamchungu tukawa tumebaki tumesimama tu. Tamchungu akaniambia, ubaya wa mission kama hizi hakuna yoyote wa kumwamini. Kiukweli mimi hata mzee na Baluni bado siwaamini, na nisikufiche, hata wewe mwenyewe sikuamini. Mission ikisha kuwa malaya inakuwa malaya tu. Huo ndio uhalisia, haijalishi kwa nani. Theory ni ile ile, chochote sio msahafu. Mimi nikamalizia kwa kusema na yeyote sio Yesu. Kisha moyoni nikajiambia, ina maana kuna uwezekano mzee Generator kuna vitu ananificha kwa maslahi yake. Nikajiuliza kuna uwezekano mzee akatuuza. Nikajijibu, lakini kweli, sababu chochote sio msahafu na yoyote sio Yesu. Hiki ndicho tulichofundishwa wakati tunachukua mafunzo ya Red Tag Officer. Nikajiambia kweli inatakiwa niwe makini. Inawezekana mzee Generator ana mazungumzo tofauti na kila mmoja wetu. Nikajiambia lakini sio rahisi. Basi nikawa nimesimama tu nasubiri Baluni na mzee Generator wamalize. Tukasubiri pale kama kwa dakika 5 hivi. Ghafla mlango ukafunguliwa, akatoka Baluni, akapiga hatua kuja pale tuliposimama mimi na Tamchungu. Alipofika akasema, Tamchungu unaitwa. Tamchungu akapiga hatua na kuelekea ndani ya kile chumba alichotoka Baluni. Alipofika akaingia, kisha akafunga mlango. Nikabaki mimi na Baluni tukiwa tumesimama pale sebuleni. Baluni akaniambia, hapa ninachokiona kila mtu ataondoka kivyake. Inavyoonekana mission itaishia hapa hapa na kila mtu atakuwa na jukumu la peke yake kuhakikisha anafika salama nchini kwetu. Nikamwambia kama ndiyo itakuwa njia salama basi itakuwa ni sawa tu. Baluni akasema, lakini acha tuone, mzee Generator ataamua ni ipi njia salama zaidi. Baluni akakaa kimya na mimi nikakaa kimya. Moyoni nikajiambia, mbona kila mmoja ananieleza jambo lake kivyake? Nikajiambia uhalisia na maswali yote ninayojiuliza yatajibiwa na mzee Generator mwenyewe.
itakapofika zamu yangu kuingia kuzungumza naye. Basi nikawa kimya tu. Ukimya ukatawala pale sebuleni. Baada ya dakika kadhaa, ghafla mlango wa chumba ukafunguliwa. Tamchungu akatoka, akapiga hatua na kurudi pale sebuleni. Alipofika akaniashiria kwa kichwa kuwa niende. Basi nikapiga hatua na kuelekea ndani ya kile chumba. Kuingia nikamkuta mzee Generator akiwa amesimama. Nilipoingia nikafunga mlango. Mzee Generator akaniambia, nimeweka huu mfumo. Lengo langu lilikuwa ni kuzungumza na wewe, lakini niliona kama ningekuita tu wewe peke yako tuzungumze, kwa mazingira yale tulionayo nisingeeleweka. Sasa ipo hivi, simu niliyoipokea ilikuwa ni kweli ni simu kutoka kwa yule in within agent wetu. Alikuwa akinitaarifu kuwa nihakikishe nawasha hii simu aliyoniletea, niwasiliane na makao makuu ya idara nchini kwetu. Kwa sasa kuwasiliana nao sio shida, lakini natakiwa nikiwasiliana nao niwe na jibu la kuwapa. Mission hii ndiyo imeshaisha hapa. Nikamuuliza mzee Generator, mission gani? Jibu gani? Mzee Generator akaniambia jibu la kuwapa kuhusu wewe na Tamchungu, mpo wapi na nini kinaendelea kuhusu maagizo uliopewa wewe. Kumbuka maagizo yaliyokuja natakiwa ni waue wewe na Tamchungu. Kwa hiyo nitakapowasha hii simu tu bila kuwa na jibu lolote, nitapewa agizo rasmi la kuwatafuta na kuwaua. Mzee Generator akakaa kimya. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Nikamuuliza, sasa tunafanyaje? Mzee Generator akaniambia kitu pekee cha kufanya ni hiki. Kama nilivyokueleza, mission imeshaisha hii. Unachotakiwa kufanya, toka humu ndani, nenda kamuue Tamchungu. Ukishamuua tu, mimi nitawasha hii simu, nitapiga makao makuu. Wakiniuliza, nitawaeleza kuwa zoezi la kumuua Tamchungu lilikuwa zito sana, lakini ndio umelikamilisha muda sio mrefu. Nitapiga picha, nitatuma evidence. Hapo tutakuwa tumemaliza. Hii itafanya urudi nyumbani ukiwa salama bila shida yoyote. Mzee Generator akakaa kimya na mimi nikakaa kimya. Moyoni nikajiambia muda wa kutekeleza misheni yangu sasa umefika. Mzee Generator akaniambia, ukitoka usionyeshe chochote usoni mwako, nenda mpaka pale, toa bastola, mpige risasi za kichwa, malizana naye, fanya haraka kabla halijatoka agizo la mimi pia kutafutwa. Nikamwambia sawa. Nikachomoa bastola kiunoni nilipokuwa nimeichomeka, nikaiangalia kama bastola iko vizuri kwa kutekeleza mauaji. Kisha nikashusha pumzi, nikairudisha ile bastola kiunoni, nikapiga hatua kutoka kwenda kutekeleza mauaji ya Tamchungu. Nikapiga hatua, nikafungua mlango wa kile chumba, nikatoka, nikapiga hatua mpaka sebuleni walipo Tamchungu na Balloon. Nilipofika nikajiambia hapa hapa namalizana naye. Nikaanza kuhesabu kimoyomoyo. Moja, kabla sijachomoa bastola kiunoni, ghafla mlango ukafunguliwa kwa nguvu, wakaingia watu watano wakiwa wametunyooshea bunduki. Kisha akaingia spika wa bunge wa taifa lile. Sote tukabaki tumepigwa na butwaa, huku tukiwa tumewekwa chini ya ulinzi, hatuna cha kufanya. Spika alipoingia tu akauliza ni nani jenereta hapa? Sote tukabaki kimya. Mmoja kati ya wale watu watano walioshika bunduki kutunyooshea akasema kwa sauti ya ukali, mnaulizwa. Sote tukaendelea kukaa kimya. Moyoni nikajiuliza, wanamuulizia mzee jenereta wanataka nini kwake? Kwa wakati ule wote mzee jenereta alikuwa bado yupo kule chumbani nilipomwacha. Nikawa najiuliza nafanyaje ili kutoa ishara kwa mzee jenereta kuwa tupo kwenye hali ile. Spika wa bunge akasema mazingira yalivyo yanajieleza kila kitu. Kuna maiti tano katika hili eneo, na si maiti tu, bali ni maiti za watu tegemezi wa taifa hili. Kuna maiti mbili za askari jeshi wetu zipo nje hapo.
Lakini hapa naona maiti ya mkuu wa majeshi wa taifa hili na mtoto wa hayati rais aliyepita wa taifa hili, lakini pia mmoja kati ya maafisa wetu waandamizi kabisa wa idara ya usalama wa taifa. Hawa watu wote mmewaua kama wanavyoonekana. Nitauliza hili swali kwa mara ya mwisho, ni nani jenereta kati yenu? Mimi nikasema kwa sauti ya juu, ikiwa ni kama kumpa ishara mzee jenereta kuwa tupo kwenye mazingira yale. Nikamwambia spika wa bunge, katika mazingira kama haya, kama wewe ndio ungekuwa sisi, ungejibu kuwa ni nani jenereta? Yule jamaa aliyeshika bunduki aliyezungumza mwanzo akasema, umeulizwa swali, unatakiwa ujibu, sio na wewe unauliza swali. Baluni akasema jenereta. Kabla Baluni hajaendelea kuzungumza, spika wa bunge akamkatisha, akamwambia, wewe ndio nyamaza kabisa, usizungumze chochote, kaa kimya. Baluni akakaa kimya. Ghafla tukasikia mlango wa chumba unafunguliwa. Nikajiambia mzee jenereta atakuwa amesikia maongezi yetu na spika. Mlango ulipofunguliwa tu, askari wawili kati ya wale askari watano wakageuka na kuelekezea mitutu yao koridoni, upande ambao mzee jenereta alikuwa akitokea. Mzee jenereta akapiga hatua mpaka kufika pale sebuleni. Alipofika akamsogelea spika wa bunge la taifa lile kwa karibu zaidi. Wale jamaa wawili waliomnyoshea mitutu wakamzuia asimsogelee spika zaidi. Mzee jenereta akasema kumwambia spika wa bunge, mimi ndiyo jenereta, karibu. Spika akakaza macho kumwangalia mzee jenereta usoni, kisha akaangalia juu kama anayekumbuka kitu, halafu akamwambia mzee jenereta, sura yako sio ngeni, tulishawahi kukutana wapi? Mzee jenereta akamwambia, siku unaapishwa kama spika wa bunge wa taifa hili, mimi ndiye niliyekuletea nguo ulizovaa siku ile. Spika wa bunge akasema, oh yeah, wewe. So wewe sio Tyler, ni agent wa usalama wa taifa. Haha. Anyway, hicho sicho kilichonileta hapa. Nimekuja hapa baada ya kuufuatilia msafara wa hawa marehemu wawili hapa chini. Akamnyoshea mkuu wa majeshi na mtoto wa rais. Spika akaendelea kusema, tulikuwa tukifuatilia msafara wao kwa siri bila wao kujua. Tuliutrack na ukatuonyesha hii destination. Tulipoona wamekaa hapa muda mrefu, ndio tukaona tuje. Tulichokutana nacho ni cha kushangaza. Wakati wapo njiani kuja hapa, tulifuatilia mazungumzo yao, japo usikivu ulikuwa ni wa tabu sana, lakini tulisikia jina la jenereta, jina ambalo mimi nililisikia leo asubuhi kwenye mazungumzo yangu na rais wa taifa lenu. Ndio maana nikataka kukuona. Mimi nikashtuka kidogo kusikia kuwa spika wa bunge wa taifa lile alikuwa na mazungumzo na rais wa taifa letu asubuhi ya siku ile, tena mazungumzo ambayo alitajwa mzee jenereta. Spika wa bunge akasema, imekuwa bahati sana kukutana na wewe katika mazingira haya, sababu kwa vyovyote ilitakiwa nikutafute mpaka nikupate. Kulikuwa na kazi mbili ambazo zote zimepata baraka kutoka kwa rais wa taifa lenu. Moja tayari imekwisha fanyika, imebaki kazi moja. Kimsingi katika hizi kazi mbili, kazi moja ni ya kwake yeye na moja ni ya kwangu mimi. Kwa bahati nzuri ya kwangu mimi imeshafanyika kwa 99%, lakini ya kwake yeye ndiyo bado haijafanyika. Amenieleza kuwa ametoa maagizo yake ufikishiwe, sijui amekufikia. Mzee jenereta akasema, sina uhakika kama maagizo yaliyonifikia ndiyo hayo yanayotoka kwake. Spika wa bunge akasema ngoja. Akainua mkono wake wa kulia uliokuwa umeshika simu kiganjani, akabonyeza vitufe kadhaa katika ile simu, kisha akaweka sikioni. Akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, halafu tukamsikia akisema, nipo na jenereta huyu hapa. Akamnyoshea mkono mzee jenereta kumpa ile simu. Mzee jenereta akapokea simu na kuweka sikioni, kisha akapiga hatua kutoka nje ya ile nyumba kwa kutumia mlango wa nyuma, akaenda kuongea na simu. Tukabaki sisi wale jamaa watano wenye mitutu na spika wa bunge. Spika wa bunge akasema, ni nani aliyewapiga risasi hawa jamaa wawili hawa? Mimi, Tamchungu na Balloon sote tukakaa kimya. Spika wa bunge akasema, oh, okay, najua hamwezi nieleza, lakini nawapongeza sana, mmenirahisishia sana kazi sana. Nyinyi mtakuwa katika kurasa za kitabu changu cha historia ya mimi kuwa rais wa taifa hili. Kisha spika wa bunge akasema, halafu nimekumbuka, ni nani kati yenu ndiyo kiumbe mchungu? Tamchungu akauliza kiumbe mchungu? Spika wa bunge akasema ndiyo, kiumbe mchungu. Ni nani hapa? Baluna akasema hakuna mtu kama huyo. Spika wa bunge akasema haiwezekani, rais wenu amenitajia hilo jina. Ghafla mzee Generator akarudi akiwa ameishika simu mkononi, akapiga hatua mpaka kutufikia pale tulipokuwa tumesimama. Alipofika akampa spika wa bunge simu yake. Kisha mzee Generator akamwambia spika, hiyo hafla itakuwa lini? Spika wa bunge akasema kesho kutwa saa 12 jioni. Mzee Generator akasema sawa. Spika wa bunge akamuuliza mzee Generator, kiumbe mchungu ndio nani hapa? Mzee Generator akatabasamu, kisha akasema sio kiumbe mchungu, ni Tamuchungu. Spika wa bunge akasema oh yes, Tamuchungu. Mzee Generator akamuonyeshea kidole Tamchungu huku akisema huyu hapa. Spika wa bunge akamuuliza mzee Generator, umepewa maelekezo yake? Mzee Generator akasema ndio, nimepokea. Spika wa bunge akamsogelea Tamchungu, akamnyoshia mkono kama anayetaka kumsalimia kwa kumpa mkono. Tamchungu huku akiwa anashangaa akanyoosha mkono wake na kumpa spika wa bunge. Spika wa bunge huku akipeana mikono na Tamchungu, hongera sana kwa kazi nzuri, wewe ni mwanamke jasiri sana. Nilipotajiwa jina lako sikufikiria kabisa kama utakuwa ni mwanamke. Hongera sana, utapokea maelekezo yote kutoka kwa mzee Generator. Spika wa bunge akauachia mkono wa Tamchungu, kisha akamgeukia mzee Generator akamwambia sawa basi, kesho kutwa jioni karibuni sana. Kisha akageuka akapiga hatua kutaka kutoka. Alipofika mlangoni akasimama akasema, hii miili yote ni ya kuhakikisha inayeyushwa isionekane kabisa. Mzee Generator akasema sawa basi. Spika wa bunge na wale watu watano wote wakapiga hatua na kuondoka. Mimi nikawa sielewi kinachoendelea. Nikajikuta nimemuuliza mzee Generator, mbona sielewi? Mzee Generator akacheka sana, kisha akasema wakati mwingine kuna raha sana ya kuwa afisa wa idara ya usalama wa taifa. Rais wa taifa letu amewasiliana na huyu spika, wamezungumza mengi ikiwemo hayo majukumu ambayo spika ameyaeleza hapa. Lakini kabla hatujalizungumza hili, Tamchungu, umemweleza nini rais wa taifa letu mpaka akafikia hatua ya kubadilisha maelekezo yote ya idara juu yako? Tamchungu akakohoa kidogo kuweka sauti yake sawa, kisha akasema, nilijua wazi kwa mission kama ile ya kuja kumuua rais wa taifa hili, kwa vyovyote vile ni lazima agizo la mimi kuuliwa litolewe. Kwa hiyo nilijua baada tu ya kukamilisha mission ya kumuua rais wa taifa hili na mimi ningeuliwa. Ndio maana nilikuwa mwepesi kuungana na rais wa taifa hili ili kupindua mission na kuifanya mission vice versa. Nilipoona mission imebadilika na kuwa mission surprise, ndio nikaona uwezekano wangu wa kuuliwa unazidi kukaribia. Nilikuwa sijajua ni nani, lakini nilihisi kuwa mmoja kati yenu ndio atakuwa amepewa jukumu la kuniua. Nikaona kuna haja ya kutetea uhai wangu kwa akili na mbinu kubwa sana. Ndio nikalazimika kumweleza Mheshimiwa Rais kuwa nina taarifa ya siri na ya msingi sana ambayo naweza kubadilishana naye taarifa hiyo kwa uhai wangu. Akaniuliza ni taarifa gani? Nikamweleza taarifa na ushahidi wote. Nilipomweleza akaniambia nisijali, sitouliwa, nitulie tu, nitapokea maelekezo. Ndio maana nikawa nimetulia tu, nikawa sina hofu kabisa ya kuuliwa. Mzee Generator akasema sasa taarifa yako ndiyo imetuzalia mission mpya kabisa ambayo tutatakiwa kuifanya kesho kutwa jioni. Balloon kwa shauku akauliza mission gani? Mzee Generator akasema kabla sijajibu hilo, kwanza mnatakiwa kujua kuwa rais wa taifa letu ameshajua kila kitu kuhusu sisi na kila kilichoendelea huku baada tu ya kukamilika mission ya kumuua rais wa taifa hili. Kwa hiyo amefahamu kuhusu mission vice versa, mission surprise, amepongeza sana.
Sababu anasema hazikuwa mission zinazoathiri nchi yetu kwa namna yoyote ile, na zilikuwa ni mission ambazo lazima tuzifanye kutetea maisha yetu. Kosa letu pekee lilikuwa ni kutotuma ripoti kwa idara yetu. Mheshimiwa amesema ila kwa kuwa nchi yetu ilikuwa katika mpango wa siku nyingi sana wa kuitawala nchi hii, sisi tumefanikisha mpango huu wa taifa letu kufikika. Mimi nikamuuliza kivipi? Mzee Generator akasema rais amenieleza kuwa spika wa bunge wa taifa hili ndiye atakayekuwa rais wa taifa hili, na mheshimiwa rais amemuhakikishia hilo, na amefanya hivyo ili kuweza kuitawala nchi hii indirectly, kwa kuwa yeye ndiye atakuwa amemweka spika madarakani kama rais wa taifa hili, basi spika atafuata maelekezo yote atakayopewa na rais wa taifa letu, sababu yeye ndiye aliyemweka madarakani na ni kwa makubaliano maalum. Katika medani za kidiplomasia, hili jambo linafanywa kwa siri sana na mataifa mengi ili kujihakikishia nguvu za kiuchumi na za kiutawala. Sasa kwa mara ya kwanza taifa letu ndio litafanya hivyo, tena linakwenda kufanya hivyo kwa taifa hili lililo jirani kabisa na taifa letu. Kuhusu misheni ambayo ni zao la Tamchungu kupeleka taarifa kwa mheshimiwa rais, ni misheni ambayo tutalazimika kuifanya kesho kutwa jioni. Ni misheni ya kumuua mke wa rais wa taifa letu. Tamchungu alimueleza rais wa taifa letu swala la mkewe kuwa in within agent wa taifa hili. Hii ndiyo taarifa ambayo Tamchungu alibadilishana kwa uhai wake na rais wa taifa letu. Rais alikasirishwa sana na jambo hili la mkewe kutumika. Sasa maelekezo yapo hivi: kutakuwa na hafla ya wake wote wa marais kuja kumpa pole ya kipekee mke wa hayati rais wa taifa hili kesho kutwa jioni, na hapo ndio tutatakiwa kutekeleza misheni yetu ya mwisho. Tukimaliza misheni hiyo, tutakuwa huru kurudi nchini kwetu sote tukiwa hai. Misheni hii ya kumuua mke wa rais wa taifa letu itaitwa Mission President Apple, yani mission tufaa la rais. Baada ya mzee Generator kuitambulisha kuwa mission ile itaitwa President Apple, Tamchungu akauliza swali, tunaitekelezaje hiyo mission? Mzee Generator akakaa kimya, kisha akasema mission ni kesho kutwa jioni. Nilipozungumza na rais, alitoa agizo la mission hii kwa kusema mkewe auliwe na mwili wake utarudishwa kuzikwa nyumbani. Kwa kauli hii ya rais, ni dhahiri kuwa itatakiwa tufanye mauaji ambayo yataonyesha kuwa mke wa rais amekufa kifo cha kawaida ili aweze kurudishwa nyumbani kwa ajili ya mazishi. Lakini pia Mheshimiwa Rais amenieleza kuwa kufia ndani ya hafla ile ya kwenda kutoa pole kwa mjane wa aliyekuwa rais wa taifa hili itatoa na kufuta mashaka ya kuuliwa kwa mkewe. Kutakuwa hakuna mashaka kabisa ya mauaji. Kwanza, kwa ulinzi mkubwa utakaokuwa katika eneo lile. Kumbukeni, wanaohudhuria hafla hii wote ni ma first lady, na kila first lady safari ya nje ya nchi kama hii anakuwa na timu ya watu 8 kwa muundo wa mataifa yanayotumia mfumo wa usalama wa Jumuiya ya Madola. Lakini kwa mataifa yanayotumia modern itakuwa ni timu ya watu wasiozidi 5. Hapa nazungumzia watu wenye jukumu la usalama wa mke wa rais. Kwa mantiki hiyo, kwa taifa letu watakuwa watu 8 ambao nadhani watu watakaoingia kwenye ile hafla hawatozidi watu 3. Watu 5 watatupia jicho wakiwa maeneo mbalimbali nje ya ukumbi. Kiukweli mpaka sasa sijajua ni jinsi gani tutakwenda kutekeleza hii mission. Ukumbi utakuwa umejaa wanausalama kuliko wake wa marais. Sababu kiuchache, kama kila mke wa rais atakuwa ndani ya ukumbi na walinzi 3, maana yake kutakuwa na walinzi wengi kuliko wake wa marais. Ukijumlisha na ulinzi utakaowekwa na host anayehosti hii hafla, lazima ataweka ulinzi wa kutosha sana. Sasa nyinyi nyote ni red tag officers. Haya, naomba mkakati wa kwenda kutekeleza hii mission.
President Apple kesho kutwa. Sote tukabaki kimya, tukawa tunamwangalia tu mzee Generator huku hatuna cha kujibu. Mzee Generator akasema, najua vichwa vyenu vimechoka sana. Hii siku ilikuwa ni siku ngumu sana. Hapa tulipo tunatakiwa tuondoke. Maelekezo niliyopewa baada ya kuhakikisha tuna erase hizi maiti za hawa watu, nitatakiwa nitoe taarifa. Nikishatoa taarifa tutafuatwa na kupelekwa kwenye kambi mpya. Itakuwa ni kambi maalum kwa ajili ya kuitumia wakati wa kutekeleza mission President Apple. Kwa hiyo nashauri tutekeleze kwanza hili jukumu la kuhakikisha hizi maiti zinatoweka kabisa. Mimi nikauliza, nyenzo zote zipo? Mzee Generator akasema hii ni kambi kamili, ina kila kitu. Basi baada ya mzee Generator kujibu swali nililomuuliza, Balloon akasema tuteketeze hii miili halafu tuondoke hapa, sio salama sana kuendelea kukaa. Basi mimi na Balloon tukamuuliza mzee Generator, mabeleshi yapo wapi? Mzee Generator akasema mkitoka nje ya hii nyumba kwa kutumia mlango wa nyuma kuna kibanda kipo mkono wa kulia, humo ni store, kuna zana zote za kilimo. Basi mimi na Balloon tukatoka na kwenda kwenye kibanda tulichoelekezwa. Tulipofika tukachukua jembe na chepe, tukatoka nje, tukasogea hatua kadhaa mbele ya kile kibanda, tukachimba shimo la wastani, lakini lilikuwa pana. Halafu tukaenda kubeba maiti zote tano tukazipeleka kwenye lile shimo, kisha tukarudi ndani. Tuliporudi tukamkuta mzee Generator akiwa ameshavaa nguo maalum kwa ajili ya kwenda kumwagilia acid kwenye ile miili. Zoezi la kutoesha zile maiti likafanikiwa kufanywa na mzee Generator, na alipomaliza alirudi na kuvua nguo alizozitumia kwenda kumwagilia acid kwenye ile miili, kisha akavaa nguo zake alizokuwa amevaa. Alipomaliza kuvaa akaja pale sebuleni akatuambia, nimeshatoa taarifa, tutafuatwa muda sio mrefu kutoka sasa. Naomba vichwa vyenu viendelee kufanya kazi, kufikiria kwa umakini ni mbinu gani tutatumia kutekeleza mauaji ya First Lady wa taifa letu kama maelekezo yalivyokuja. Basi baada ya muda tukasikia mgurumo wa gari na honi. Mzee Generator akasema, acheni silaha zote hapa na simu zote mlizopewa mlivyofika hapa. Tukafanya kama alivyotuelekeza. Yeye akachukua bastola moja akaichomeka kiunoni, kisha akasema twendeni. Tukapiga hatua tukatoka mule ndani ya ile nyumba. Tulipotoka nje tukakuta gari aina ya Land Cruiser nyeupe yenye full tinted. Tukafungua milango na kuingia ndani ya ile gari. Mzee Generator akamwamuru Tamchungu akakae mbele. Tamchungu akafanya kama alivyoamriwa. Gari ikaondoka kama kawaida. Gari ilipotoka tu kwenye geti la lile shamba, iliendeshwa kwa mwendo wa kasi sana na iliendeshwa kwa umbali mrefu kidogo mpaka tukafika kwenye geti kubwa lililokuwa limeandikwa Sony Industries. Kufika pale, dereva wa lile gari akasema, nyuma kabisa kuna maovalori, naomba mvae, yapo na kofia zake, mtakapomaliza kuvaa niambieni. Yule dereva akafungua mlango akashuka. Sisi tukafanya kama tulivyoelekezwa, wote tukavaa zile overoli na kofia, tukawa kama mainjinia. Tulipomaliza, mzee Generator akainuka akasogelea usukani wa ile gari akabonyeza honi. Alipobonyeza honi, dereva wa ile gari akarudi ndani ya gari. Aliporudi akapiga honi mara mbili mfululizo, kisha akatulia kwa sekunde kadhaa, halafu akapiga mara tatu mfululizo. Upigaji ule wa honi ilikuwa ni code ya mawasiliano baina ya dereva na walinzi wa kiwanda kile ambacho kwa muonekano wa nje tu kilikuwa ni kiwanda kilichokufa, yani kiwanda kisichotumika. Mlango ulipofunguliwa, gari ikaingizwa mule ndani ya kile kiwanda. Kweli kilikuwa ni kiwanda kisichotumika, huku yakionekana yamebaki magofu ya magodown na mamashine yasiyotumika.
Gari ikaendeshwa mpaka kwenye moja ya godown ikasimama. Dereva akatupa funguo kisha akatuonyesha kwa kidole, mtaingia humo. Basi sote tukashuka kwenye ile gari. Dereva akaondoa gari akaondoka. Mzee Generator akapiga hatua akaenda kufungua lango kubwa la lile godown tuliloonyeshwa na dereva wa ile gari. Alipofungua tukaingia ndani. Mule ndani tulishangaa kukuta kuna nyumba iliyokamilika, nyumba yenye kila kitu, vyumba vya kulala, sebule, jiko na sehemu ya kufanyia mikutano. Lakini pia kulikuwa na lounge yenye michezo mbalimbali ya kuchangamsha akili. Tulipoingia na kumaliza kukagua mazingira ya ile nyumba, mzee Generator akasema sasa tukapumzike, tayari inaelekea alfajiri sasa, tukapumzike. Itakapofika saa 5 asubuhi tutakutana kwenye chumba cha mkutano, tutakuwa na mkutano muda huo. Baadaye mzee Generator akapiga hatua na kwenda kuingia kwenye moja kati ya vyumba. Basi kila mmoja wetu akafanya kama alivyofanya mzee Generator. Sote tukaingia vyumbani. Mimi nilipoingia chumbani, kwa uchovu niliokuwa nao, moja kwa moja nikajitupa kitandani nikalala. Sikusikia chochote mpaka nilipokuja kuamshwa na kelele za kugongewa mlango kwa nguvu. Kushtuka kuangalia saa, tayari muda tuliokubaliana kukutana ulikuwa umeshafika. Haraka nikaingia chooni, nikaoga, nikavaa, nikatoka na kuelekea kwenye chumba cha mkutano. Kufika nikawakuta wenzangu wote wakiwa wamekaa ndani ya chumba cha mkutano, mzee Generator, Tamchungu na Balloon. Tulipoingia na kukaa tu, mzee Generator akasema, haya, nasikiliza mawazo yenu, kila mmoja alete plani yake ambayo anaona tukiitumia tutafanikiwa kumuua mke wa rais wa taifa letu kama jinsi tulivyopokea maelekezo. Karibuni, nasikiliza mawazo yenu. Sote tukawa tupo kimya. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Mzee Generator akauliza, ina maana bado hakuna aliyepata mbinu? Tamchungu akasema mbinu inakuwa ngumu sana kupatikana. Najaribu kutafuta namna itakayoweza kutuingiza. Tukishajua namna tutakavyoingia kwenye hiyo hafla, basi swala la kutekeleza mauaji, njia zipo nyingi sana. Mzee Generator akasema as long as tuna baraka kutoka kwa rais wa taifa letu, hii maana yake ni kwamba kuna network nzito. Swala la kuingia ndani ni swala la sisi kudesign mission. Tutaingia ndani ya hafla hiyo kwa namna tutakayotaka kuingia. Nyinyi leteni plan. Wote tukakaa kimya, kila mmoja akawa anatafakari kivyake. Ghafla Balloon akauliza, tunaweza kupata list ya hao wake za marais watakaohudhuria kwenye hiyo hafla? Mzee Generator akasema list imetumwa kwenye akaunti yangu. Vipi kwani? Unataka uangalie nini kwenye hiyo list? Balloon akasema nilitaka kujua wapo wangapi, pengine lingenijia wazo. Basi watu wote tukawa tupo kimya, hakuna wa kutoa wazo. Mzee Generator akasema ina maana mmeshindwa kabisa kupata wazo. Kumbukeni hii tayari ni siku mpya, kumesha kucha, hafla ni kesho jioni saa 12. Inabidi tusitoke humu ndani ya hiki chumba mpaka tupate mbinu ambayo ndiyo itakuwa plani yetu ya kwenda kutekeleza mauaji. Balloon akasema mbinu mimi ninayo, lakini tutaitumia mbinu yangu kama tutakuwa tumekosa kabisa mbinu, kwa kuwa hii mbinu yangu inaambatana na siri. Mzee Generator akasema cockroach, kwa mujibu wa kodi na heshima za kiidara, mkuu wako akikwambia neno cockroach, maana yake hutakiwi kuficha chochote kwake. Basi Balloon akamshika mkono mzee Generator kumvuta ili waende pembeni akamueleze. Mzee Generator akagoma kuondoka pale ndani ya kile chumba cha mkutano. Akamwambia Balloon, bado tu hujawa na imani na hii timu, Huko kutakuwa ni kuwakosea heshima wenzio. Balloon akakaa kimya, kisha akakohoa kuweka sauti yake sawa. Halafu akasema mke wa rais wa taifa letu ali. Balloon akasita, akakaa kimya. Mzee Generator akamwambia usipoteze muda, sema kwanza, huyu first lady ni marehemu tayari, hata siri zake zikijulikana hazina madhara yoyote, sababu tayari kifo kipo mbele yake. Balloon akasema mke wa rais wa nchi yetu ni hawara yangu, ni hawara yangu wa siku nyingi sana, na alikuwa hawara yangu ili kuhakikisha natunza siri yake ya yeye kuwa in within agent wa taifa hili. Hajawahi kujua kama mimi mwenyewe ni in within agent. Ni hawara yangu wa muda mrefu kidogo. Kila alipokuja nchi hii mimi nilikuwa nakutana naye kimwili. Siri hii ilikuwa ikijulikana na rais, siri hii ilikuwa ikijulikana na hayati rais aliyepita na mkewe, mjane wake. Huyu mjane wa rais aliyepita ni rafiki kipenzi sana wa huyu mke wa rais wa taifa letu. Urafiki wao umefikia hali ya udugu. Nataka nitumie mahusiano yetu ya kimapenzi kummaliza, lakini hii ni kama tu mbinu zote zitakuwa zimeshindikana. Tamchungu akasema kwa kuuliza, mbinu zipi? Mbinu ndiyo hiyo umeshatupa, na kesho tunakwenda kuitumia mbinu hiyo. Tutaingia ndani ya huo ukumbi sisi watu watatu tukiwa kama wanawake, mimi, wewe, halafu mzee Generator utaomba view ya ndani ya huo ukumbi ukiwa nje, na utatudirect kutokea nje. Baada ya kuingia, Balloon utakuwa na jukumu zito la kuhakikisha mke wa rais wetu anajua kuwa ni wewe, na akishajua umwambie, umuombe mkutane chooni. Mtakapokutana, kabla Tamchungu hajaendelea, ghafla simu ya mzee Generator ikaita. Mzee Generator akaingiza mkono mfukoni, akatoa simu. Ilikuwa ni ile simu aliyoletewa na yule in within agent tulipokuwa kule kwenye ile kambi shambani. Alipoitoa akabonyeza simu, akaweka sikioni kusikiliza, halafu akageuka kuelekea upande wa dirishani. Akawa yupo kimya, anasikiliza kwa umakini mkubwa sana. Akasikiliza kwa muda wa kama dakika moja hivi, halafu akakata simu, akatugeukia kwa ukali, akasema, ni nani kamweleza mke wa rais wa taifa letu kuhusu mission ya kesho? Rais ndiyo aliyenipigia simu, anasema mkewe amegoma kuja kwenye hafla. Sasa anashuku amejua kitakachokuja kutokea. Hili jambo hakuna yoyote anayelijua zaidi ya Mheshimiwa Rais, spika wa bunge wa taifa hili na sisi. Sasa ni nani aliyetuuza? Sote tukapigwa na butwaa, tukawa tupo kimya baada ya kusikia kile alichokisema mzee Generator. Mimi nikajiuliza, ina maana kuna uwezekano mmoja wetu hapa atakuwa amemweleza mke wa rais wa taifa letu kuhusu uwepo wa mission ya kumuua atakapohudhuria hafla ya kumpa pole rafiki yake kipenzi, mjane wa hayati rais wa taifa hili. Nikajiambia kama atakuwepo atakuwa ni nani? Tamchungu akasema, jamani, chezeni na mission zote, lakini msicheze na hii mission. Kumbukeni hii mission ni ya kiongozi mkuu wa taifa letu. Hii ni mission ya rais, tena ni mission ya siri sana. Msisababishe sote tukapoteza maisha. Ikatumwa timu nyingine kuja kudeal na sisi. Mimi sitokuwa tayari kwa hilo. Mzee Generator akasema hiyo ndiyo hofu yangu pia. Litatoka agizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na likitoka agizo litakuwa ni kana kwamba tumeasi. Sasa miaka yangu yote niliyohudumu kwenye idara haiwezi ikaja kutiliwa doa mwishoni, tena kwenye mission ya rais. Hapana. Mimi nikasema sasa tutajuaje kama taarifa zilizomfikia mke wa rais zimetoka kwa mmoja wetu? Tamchungu akasema zitatoka wapi kwingine, wakati tunaojua hii mission Ni sisi, spika wa bunge wa taifa hili na rais wa taifa letu. Mimi nikamwambia lakini chochote sio msahafu na yoyote sio Yesu. Baada ya mimi kusema vile, watu wote wakakaa kimya. Kisha baada ya sekunde kadhaa, Baluna akasema kweli mimi First Lady ni hawara yangu, lakini kwa hapa nilipo sina kifaa chochote cha mawasiliano. Sasa ni vipi nimefanya naye mawasiliano mpaka kumjuza hizi taarifa? Kwa sababu kwa muda wote tumekuwa sote hapa. Muda tulioachana ni ule muda ambao kila mmoja wetu alikwenda kupumzika, na bado humo tulipokwenda kupumzika hakuna kifaa chochote cha mawasiliano. Mimi nadhani principle inajieleza, chochote sio msahafu na yoyote sio Yesu. Hili naomba tulizingatie sana. Mzee Generator akasema mazungumzo ya rais yamekuwa ya moja kwa moja katika mfumo wa swali, kuwa ni sisi, yeye na spika wa bunge wa taifa hili ndio tunaojua kuhusu hii mission. Je, ni nani atakuwa amemueleza First Lady wa taifa letu? Swali la mheshimiwa linahitaji kupatiwa majibu haraka iwezekanavyo, vinginevyo mission yote itakuwa erased. Na mnajua utaratibu, mission ikifutwa na sisi tumefutwa, tutawindwa kama dhahabu mpaka tupatikane na tuuliwe. Nikauliza swali, nikawaambia hapa swala la kujiuliza ni kwamba tutamjuaje aliyetoa taarifa hizi kwa First Lady? Mzee Generator akasema tutamjua tu. Tamchungu akaongezea kwa kusema inabidi tumjue, na kama ni kati yetu sisi basi mwisho wake ndio utakuwa umefika. Baluna akasema kumjua ni rahisi sana. Mzee Generator akauliza tunamjuaje? Baluna akasema nikipata laini yangu ya simu nikafanya naye mawasiliano tutajua kila kitu, hawezi kunificha jambo. Mzee Generator akasema sawa, andika namba ya hiyo laini yako. Mzee Generator akampa simu Balloon. Balloon akapokea simu kutoka kwa mzee Generator, akaandika namba yake ya simu kwenye ile simu aliyopewa na mzee Generator. Alipomaliza kuandika akamrudishia simu mzee Generator. Mzee Generator akapokea ile simu, kisha akaanza kubonyeza vitufe vya ile simu kama anayetuma message. Baada ya kumaliza kutuma ile message, akabonyeza kitufe cha kupigia simu, halafu akaweka simu sikioni. Baada ya muda tukamsikia akisema, kuna message nimekutumia, naomba laini ya simu ya hizo namba ipatikane haraka iwezekanavyo, ije hapa tulipo, iletwe kwa uharaka sana, ni kitu cha umuhimu mno. Umuhimu wake kiko kwenye levo ya kuhatarisha maisha ya rais wa taifa letu. Kisha mzee Generator akakaa kimya kwa sekunde kadhaa kusikiliza, halafu akasema sawa, akakata simu. Alipokata simu akamgeukia Balloon, akamwambia laini itafika hapa muda sio mrefu kutoka sasa. Una uhakika ukifanya naye mawasiliano utajua ni nani aliyemweleza kuhusu uwepo wa hii mission? Balloon akasema ndio, nitamtega kutaka kujua kuwa atakuja kuhudhuria kwenye hafla ya kumpa pole rafiki yake. Kama atajibu kuwa hatokuja, nitamuuliza kuhusu sababu yoyote ya msingi aliyonayo iliyomfanya aache kuja. Najua atanieleza, hawezi kunificha, na nitawasiliana naye kwa njia ya message kama ambavyo tunawasiliana mara zote, na kwa njia hiyo sote hapa tutaona ninachomtumia na tutaona atakachokuwa ananijibu. Tutaujua ukweli tu, wala msiwe na hofu. Mzee Generator akasema sawa. Basi mimi moyoni nikajiambia kama Balloon anajiamini kiasi hiki kuwa sio yeye aliyemueleza First Lady wa taifa letu uwepo wa mission President Apple, sasa ni nani kati yetu atakuwa ndiyo amemueleza? Nikajiambia mimi binafsi najijua sio mimi. Mzee Generator na Tamchungu kila nikiwaangalia kwa jinsi ninavyowajua, sio rahisi kutoa taarifa, haswa kwenye mission kama ile, mission ya rais wa taifa letu. Nikajiambia hata kama watafanya hivyo, watakuwa wamefanya hivyo kwa maslahi gani? Nikajiuliza maswali yangu yasiyo na majibu mpaka tukasikia mlio wa mageti yakifunguliwa. Baada ya muda tukasikia mgurumo wa gari Pale nje ya lile eneo tulipo. Mzee Generator akapiga hatua akatoka nje. Baada ya muda mfupi sana akarudi akiwa ameshika laini ya simu na simu mpya. Akaweka ile line kwenye simu, kisha akaiwasha ile simu. Alipoiwasha ile simu, mzee Generator akampatia ile simu Balloon, akamwambia weka setting zako sawa, halafu tuanze kazi. Basi Balloon akapokea ile simu, akawa anabonyeza bonyeza kuweka setting sawa. Baada ya muda akasema sasa ipo sawa na namba zote zimesha kuja. Akasema kutuambia haya, sogeeni hapa karibu yangu, maana nataka nianze kumtumia message. Basi sisi sote watatu, mimi, mzee Generator na Tamchungu, tukamsogelea Balloon pale alipokuwa amekaa, tukawa tumesimama nyuma yake. Balloon akaandika message iliyokuwa ikisomeka Coca-Cola, ambalo lilikuwa ni jina la kikodi la First Lady wa taifa letu. Baada ya muda ile message ikajibiwa. Ilijibiwa kwa message inayosomeka, Balloon, kwa nini hupatikani? Mpaka nikahisi na wewe ulikufa kama bosi wako. Balloon akajibu kwa kumwambia kufiwa na mtu wako wa karibu sio jambo dogo. Akatuma ile message. Coca-Cola akajibu kwa ujumbe unaosomeka, nina shida sana na wewe, nataka tukutane tuzungumze, nina mengi sana nataka kuyajua. Balloon akamjibu kwa kumwambia sawa, si utakuja kwenye hafla ya rafiki yako kipenzi kuja kumpa pole? Coca-Cola akamwambia hapana, sitokuja, ilikuwa nije lakini sitakuja, kwani wewe upo wapi? Balloon akamjibu kwa kumwambia nipo tu huku huku nchini kwetu, kwa nini hutokuja? First Lady wa taifa letu akajibu kwa kusema ndiyo maana nimekwambia nataka kuongea na wewe, kuna mengi sana ya kuzungumza na wewe. Balloon akamwambia kama huji tena, sasa ni wapi tutakapokutana ili tuzungumze? First Lady wa taifa letu akamjibu akamwambia njoo wewe huku nchini kwetu. Balloon akamjibu kwa kumwambia hapana, sitoweza, huko wewe ni mtu mwingine kabisa, mamlaka na nguvu unazokuwa nazo huko nchini kwenu, hapana, siwezi kuthubutu hata kukusogelea. Kama hutoweza kuja huku kwetu, basi tuzungumze tu kwa njia hii hii ya kuchat. Nieleze unataka kuzungumza nini na mimi. Baada ya Balloon kutuma message ile, ukimya ukatawala kwa muda bila First Lady kujibu chochote kwa Balloon. Basi sote tukawa tupo kimya tu mule ndani ya kile chumba cha mkutano, tukiwa tunasubiri First Lady ajibu. Zikapita kama dakika 40 hivi, ndio ikaingia message kwenye ile simu iliyowekwa line ya Balloon. Sote tukakimbilia kwenda kusimama pale nyuma ya alipokuwa amekaa Balloon ili tusome ile message. Kuisoma ile message, ilikuwa ni message kutoka kwa First Lady. Ilikuwa ikisomeka, kuzungumza kwa kutumia simu kwa kuchat, sina uhakika wa usalama wa haya mawasiliano yetu. Wewe ni afisa mwerevu, najua unanielewa ninachomaanisha. Balloon akamjibu kwa kumwambia usijali, mawasiliano yangu ni salama sana. First Lady akamjibu kwa kumwambia nina mashaka na huo usalama unaouzungumzia. Tangu mission vice versa ife, sina amani kabisa. Yani sina amani. Nina hofu kuwa inawezekana mume wangu amejua kila kitu. Nataka unieleze ilikuwaje ile mission ikafa ghafla na bosi wako akauliwa kweli. Balloon akamjibu mke wa rais wa taifa letu kwa kumwambia, kwa mawasiliano kama haya inabidi uje huku nchini kwetu. Njoo kama unakuja kuhudhuria hafla ya kumpa pole rafiki yako inayohudhuriwa na mafirst lady wote wa bara la Afrika. Utakapokuja mengi tutaongea. Balloon akatuma message ile. Message ile haikujibiwa. Tukakaa kwa muda mrefu kidogo kusubiri. Mzee Generator akasema ukimya huu sio kwamba hatojibu, Hapana, anafikiria na kupima akueleze sababu inayomfanya asije au akujibu nini. Yeye ana hamu ya kutaka kujua kilichofanya Mission Vice Versa ikafa na rais wa taifa hili akauliwa, kwa sababu yeye alikuwa ni sehemu ya Mission Vice Versa kama mnavyokumbuka, lakini mission iligeuka ghafla na rais akafa kweli. Kwa hiyo ana hamu sana ya kutaka kujua kilichofanya Mission Vice Versa ife na kilichotokea mpaka rais wa taifa hili akauliwa kweli. Ana hamu sana ya kulijua hili sana. Sasa hii shauku yake ya kutaka kulijua hili ndiyo tutakayoitumia kujua ukweli kuwa ni nani aliyemweleza kuhusu mission ya President Apple. Kwanza atakapojibu hii message uliyomtumia, kuanzia hapo Balloon utanipisha, mimi ndiyo nitachat naye, yeye ataendelea kujua kuwa ni wewe ndio unachat naye. Sawa? Balloon akajibu sawa. Basi baada ya mzee Generator kusema vile, Balloon akasimama kutoka kwenye kile kiti alichokuwa amekaa, akamwambia mzee Generator, njoo ukae. Mzee akakaa kwenye kile kiti alichopishwa, akawa ameshika ile simu yenye laini ya Balloon. Sote kwa hamu tukawa tunasubiri message kutoka kwa First Lady. Baada ya muda kweli ikaingia message. Mzee akaifungua ile message. Ilikuwa ni message kutoka kwa First Lady. Ilikuwa ni message inayosomeka, siwezi kuja kwenye hiyo hafla. Mzee Generator akamwandikia message inayosomeka, kwa nini? Kisha mzee akasema atakapojibu hii message tutakuwa tupo karibu kabisa kuupata ukweli. Basi sote tukawa tupo kimya, tunasubiri kwa shauku message ile ijibiwe. Ukimya ukatawala kwa muda mrefu kidogo. Mzee Generator akasema maswali magumu yanatumia muda mrefu kujibiwa. Alipomaliza tu kusema vile, ikaingia message kwenye ile simu. Mzee Generator akaifungua ile message, kuiangalia, ilikuwa ni message inayosomeka, mume wangu amenikataza nisije kwenye hiyo hafla. Anasema amepata taarifa kutoka kwa wale maafisa usalama wa taifa letu aliyowatuma kuja kutekeleza mauaji ya bosi wako. Wamemwambia kuwa nikija nitauliwa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.